Kwa kuanza tu, naomba niwakumbushe kwa sababu jana wawasilishaji wa siku ya jana walisema ni kwa namna gani sheria yetu ya ununuzi wa umma, hasa sheria mpya ya mwaka 2023, ilivyoweka sharti la lazima la michakato yetu ya ununuzi wa umma kufanyika katika mfumo wa kielektronic. Ni mandatory requirement imewekwa katika sheria. Hivyo naomba tu nirudie kwa kukumbusha ama kuwakumbusha tulioko hapa, watumishi kutoka serikalini, lakini hata wale wafanyabiashara tunaofanya kazi mbalimbali na serikali, tutambue kwamba ili tuweze kupata kazi hizi ama ili tuweze kupata zabuni hizi za umma ni vyema tukazitafuta kupitia mfumo wa NeST. Lakini niseme tu kwamba sisi PPAA tumeshirikiana na PPRA katika kutengeneza module inayoruhusu uwasilishaji wa malalamiko na rufaa katika mfumo huu wa NeST. Na sio tu uwasilishaji, na hata ushughulikiaji wa malalamiko ama na rufaa nao pia unafanyika katika module hii ya Complaints and Appeal Management ndani ya mfumo wa NeST. Moduli hii ama sehemu hii inayohusiana na uwasilishaji wa rufaa na malalamiko inapatikana katika module kubwa kwa wale ambao tayari tuna uzoefu wa kutumia NeST. Kuna module kubwa inayoitwa e-tendering. Ndani ya e-tendering ndiko tutakakokwenda kupata sehemu hii inayohusiana na upokeaji ama uwasilishaji na ushughulikiwaji wa malalamiko kwa njia ya kielektroniki. Sasa tuzungumzie specifically module yetu hii inayohusu uwasilishaji wa malalamiko na rufaa ikoje ndani ya NeST na ina vitu gani vya msingi ambavyo wote tunapaswa kuvifahamu na kuvizingatia kwa sababu vitatusaidia huko mbele tunakokwenda katika slides zinazofuata. Kitu cha kwanza kilichopo katika moduli yetu hii, tuna uwezo wa mzabuni kuweza kuwasilisha malalamiko yake katika hatua ile ya awali. Malalamiko natumaini wote tunafahamu, na jana tulikumbushwa kwamba malalamiko yanayotokana na michakato ya ununuzi wa umma yanawasilishwa katika hatua mbili. Hatua ya kwanza unapeleka kwa afisa masuuli wa taasisi ama ofisi iliyotangaza zabuni, na hatua ya pili unaleta PPAA kama hukuridhishwa na maamuzi ya afisa masuhuli. Lakini sasa tuangalie kwenye moduli yetu hii ya e-complaint katika mfumo wa NeST imebeba vitu gani? Imebeba kitu cha kwanza tunaita application for administrative review ama malalamiko yale tunayoyapeleka katika hatua ya kwanza. Lakini pia moduli hii itatuwezesha kuweza kuwasilisha rufaa, hiyo ni hatua ya pili. Lakini moduli hii ya kwetu pia imebeba applications mbalimbali. Kuna applications mbalimbali nitazifafanua, lakini kila moja ya hizi applications zote zimejumuisha katika hii module yetu ya e-complaint ndani ya mfumo wa NeST. Kwa hiyo nianze kwa kuangalia applications za administrative review ama malalamiko yale yanayoletwa na wazabuni kwenda kwa afisa masuhuli. Natumaini wote tunafahamu kwamba malalamiko yanaweza kuwasilishwa katika hatua tofauti tofauti. Unaweza ukawa una malalamiko kabla ya kipindi kile tunaita cool off period, kile kipindi cha kusubiri taasisi nunuzi akishatoa tuzo ya zabuni, kuna kipindi cha kusubiri malalamiko kama yapo kabla taasisi nunuzi kuendelea na mchakato wa ku-award ama wa kutoa zabuni husika. Kwa hiyo cool off period ni tunasema umeshiriki kwa wazabuni walioko hapa, naamini wote mnafahamu, ukishiriki kwenye mchakato wa zabuni na taasisi nunuzi ikatoa kusudio la kutaka kutoa zabuni ama notice of intention to award, alafu akitoa taarifa ile anakupa siku 7 za kazi kwa sheria hii tunayoitumia sasa ya 2011, lakini tukienda kwa sheria mpya ya 2023 utakuwa una siku 5 za kazi za kuweza kuwasilisha malalamiko. Lakini kuna mazingira yanaweza kutokea tukawa tuna malalamiko yanayoweza kujitokeza kabla ya cool off period, kwamba bado taasisi nunuzi haijatoa kusudio la kutaka kutoa zabuni, lakini kukawa na malalamiko probably yanayohusiana na Tender document kuwa na requirement zenye ambiguity, lakini kunaweza kukawa na malalamiko yoyote yanayohusu procedural irregularities katika mchakato wa awali wa zabuni kabla ya notice of intention to award au kabla ya cool off period. Lakini tunaweza tukawa tuna malalamiko yanayojitokeza wakati wa cool off period. Haya ni yale ambayo mara nyingi wazabuni wengi ama wafanyabiashara wengi wanayafahamu kwamba umeshiriki kwenye mchakato wa zabuni, lakini unaambiwa zabuni yako haikufanikiwa, na kwa nini haikufanikiwa unapewa sababu. Kwa hiyo usiporidhika na zile sababu unazopewa, sheria inampa nafasi mzabuni huyu kuweza kuwasilisha malalamiko. Kwa hiyo haya ndio tunayaita malalamiko yanayoweza kutokea wakati wa cool off period. Lakini tunaweza kuwa na malalamiko yanayoweza kutokea baada ya kipindi kile cha cool off period kuisha. Haya yanatokea katika mazingira gani? Yanaweza kutokea pale ambapo taasisi nunuzi imetangaza zabuni na wazabuni wameshiriki, lakini taasisi nunuzi inakuwa haijatoa ile notice of intention to award ama cool off period, then mzabuni anajikuta zabuni ile aliyoiomba imeanza kutekelezwa na yeye hajafahamu matokeo ya zabuni husika. Kwa hiyo katika mazingira hayo pia mzabuni anaweza kuwasilisha malalamiko, na malalamiko ya hatua hii huwa yanakuja moja kwa moja PPAA, hayaanzi kwa afisa masuhuli. Kwa hiyo tunapozungumzia moduli yetu ya NeST, hivi vyote moduli yetu ya e-complaint katika mfumo wa NeST, hivi vyote vimeangaliwa. Kwa hiyo vimewekwa katika ule mfumo wa NeST. Kwa hiyo ni vizuri tukaviangalia kwa sababu vina umuhimu tukivielewa sasa, ili tunapokwenda kuanza kuwasilisha malalamiko ni vizuri tukafahamu malalamiko ninayoyataka kuyapeleka sasa yako katika hatua ipi. Lakini kitu kingine ambacho kipo katika moduli yetu ya NeST ni uwasilishaji wa rufaa. Kwenye moduli ya e-complaint inaruhusu mzabuni kuweza kuwasilisha rufaa endapo hataridhishwa na maamuzi yanayotolewa na taasisi nunuzi kuhusu malalamiko yaliyowasilishwa mbele yake, ama taasisi nunuzi isipotoa majibu ya malalamiko yaliyowasilishwa mbele yake. Kwa hiyo moduli yetu ya e-complaint ndani ya NeST inaruhusu uwasilishaji wa rufaa kupitia moduli hii. Lakini pia moduli yetu imeweza kukava namna mbalimbali za wazabuni ama wafanyabiashara wanaokuwa na malalamiko katika michakato ya ununuzi wa umma na kuona kwamba kidogo kuna changamoto ama kuna ukiukwaji wa taratibu na wakaamua kutafuta haki zao. Kwa hiyo moduli yetu pia imeenda katika hatua nyingine zaidi, imeenda kuangalia applications za aina mbalimbali zinazoweza kufanyika kupitia moduli hii. Kwa wanasheria walioko hapa hata na baadhi ya wazabuni, nadhani nikizungumzia hizi applications ama maombi mbalimbali yanayoweza kufanyika, natumaini tunaweza tukawa tuko katika sehemu moja. Lakini nikizungumzia maombi kwa wale ambao labda tunaweza tusifahamu ni kitu gani, labda tu niseme kwamba kwa muktadha wa sheria kuna taratibu mbalimbali zimewekwa ili mzabuni ama mtafuta haki aweze kupata haki yake. Sasa sheria yetu ya ununuzi wa umma na kanuni za ununuzi wa umma na rules zinazotuongoza katika upokeaji na ushughulikiaji wa rufaa zimetoa haki kwa mzabuni kuweza kuwasilisha maombi ya namna tofauti, na sio tu kwa mzabuni, pia miongozo hii ya kisheria imetoa haki kwa taasisi nunuzi kuweza kuwasilisha maombi yanayohusiana na migogoro inayotokana na michakato ya ununuzi wa umma. Kwa hiyo katika moduli yetu hii ya kushughulikia malalamiko na rufaa, tuna eneo ambalo pia linatoa nafasi. Kwa mfano, ombi la kwanza linaloweza kuletwa ni ombi la kujiunga katika mgogoro ama rufaa iliyopo. Ombi hili mara nyingi huletwa na mzabuni aliyeshinda rufaa. Tutafafanua mbele zaidi inakuwaje mzabuni aliyeshinda rufaa ajiunge kwenye rufaa ambayo yeye hakuiwasilisha. Lakini pia moduli inaruhusu maombi ya kuwasilisha rufaa nje ya muda uliowekwa kisheria. Lakini moduli pia inaruhusu taasisi nunuzi kuweza kuomba kuwekwa pembeni kwa uamuzi uliotolewa kwa kusikilizwa shauri upande mmoja. Lakini pia Sehemu hii ya kwetu ya upokeaji na ushughulikiaji malalamiko inaruhusu pia yule aliyeshinda rufaa husika kuomba maombi ya kukaza hukumu. Kwa hiyo hivi vyote vimeweza kuwa included katika moduli yetu hii ya kupokea na kushughulikia rufaa. Sasa naomba tuanze kwa kuangalia sehemu ya kwanza. Hii sehemu ya kwanza inamhusu nani? Hii ni sehemu ambayo inamhusu mzabuni ama wafanyabiashara wanaofanya kazi mbalimbali na serikali au mawakili ambao huwa tunapokea brief kutoka kwa wateja wetu. Anakuja anakueleza kwamba nina mgogoro huu, naomba unisaidie namna sahihi ya kwenda kwenye sheria, ya kwenda kutafuta haki yangu mbele ya sheria. Kwa hiyo ukiwa umeshiriki kwenye mchakato wa zabuni na ukaona kuna hatua ama taratibu hazikuzingatiwa, sasa hivi tutakuwa tuna utaratibu tofauti wa kupokea malalamiko ama migogoro. Wote tunafahamu kwamba migogoro katika hatua ya awali inayojitokeza kwenye michakato ya ununuzi inatakiwa kuwasilishwa kwa afisa masuhuli wa ofisi iliyotangaza zabuni. Kwa hiyo wazabuni wale ambao wanashiriki kwenye michakato hii ya zabuni, naamini wote tumejisajili kwenye mfumo, kwa hiyo wote tuna zile accounts zetu za NeST. Ni kweli jamani, au unaongea peke yangu? Kwa wale wazabuni tunaofanya kazi na serikali tumefanya registration kwenye NeST, si ndio? Na tuna accounts zetu, si ndio? Sawa. Kwa hiyo kinachotakiwa ili uweze kupata haki yako endapo unaona mchakato haukuzingatia taratibu, unachotakiwa kwanza ni kuingia katika akaunti yako iliyopo katika mfumo huu wa NeST. Ukishaingia katika akaunti yako, vitatokea vitufe tofauti tofauti. Utatakiwa ukachague sehemu inaitwa Appeal and Complaint. Ukishachagua utakwenda kuchagua tenders. Zita display tender zote. Alafu ukishachagua tenders, utaenda kuandika specific tender number ambayo unataka uone, ambayo unataka uwasilishe malalamiko. Lakini baada ya hapo utakwenda kuangalia kuna slot itakayo kuruhusu uweze kuchagua lalamiko lako linatokea katika hatua gani. Linatokea kabla ya cool off period, linatokea baada ya cool off period, ama linatokea wakati wa cool off period. Lakini ukishachagua then kuna dirisha litakalofunguka litakuruhusu uweze kuwasilisha malalamiko yako. Kwa hiyo hii ni hatua tu ya kwanza kwa upande wa mzabuni ama mfanyabiashara ambaye anaona mchakato ule wa ununuzi haukuzingatia taratibu. Lakini taasisi nunuzi anaweza kufanya kitu gani? Taasisi nunuzi tupo jamani? Tupo hapa. Sasa tuangalie sisi tukipokea malalamiko kutoka kwa mzabuni kupitia hii e-complaint module tunatakiwa kufanya kitu gani? Hatua ya kwanza, utajuaje kuna malalamiko dhidi ya mchakato wako wote wa zabuni uliowasilishwa? Mfumo huu unaruhusu accounting officer ama afisa masuuli apate notification ama taarifa kupitia email yake ya ofisi kwamba kuna malalamiko yameletwa kutoka kwa mzabuni fulani na kuhusu zabuni fulani. Kwa hiyo accounting officer anatakiwa tu kuingia katika akaunti yake iliyoko kwenye mfumo wa NeST na anatakiwa kwenda kuchagua kile kitufe tumekiona hapo awali kinaitwa Complaint and Appeal Management. Akichagua hapo atakwenda kuchagua lalamiko ama tenda ambayo lalamiko limewasilishwa dhidi yake. Itatokea na itampa alert. Kwa wale ambao tayari tumeshazoea kutumia mfumo wa NeST, tunajua kuna mahali huwa tunapata notification kwamba kuna kitu kimeingia. Kwa hiyo hata lalamiko likiwasilishwa kupitia mfumo utaliona kupitia ile notification, kile kikengele, lakini pia utapata taarifa kwenye email yako. Sasa accounting officer anaweza kufanya kitu gani akipokea lalamiko? Anaweza kufanya mambo mawili. Jana tulipitishwa katika sheria yetu mpya ya 2023 inamruhusu accounting officer kuweza kuamua malalamiko yanayoletwa na wazabuni katika namna mbili. Namna ya kwanza, accounting officer anaweza kuamua kwamba lalamiko hili lililoletwa ninaweza tu kumpa afisa akalifanyia kazi, tukaandaa majibu, tukayawasilisha kwa mzabuni anayelalamika. Lakini hatua nyingine, Accounting officer anaweza kuamua kutatua lalamiko kwa kuunda timu ama kamati itakayokaa na kuangalia lalamiko lile kwa undani. Kwa hiyo sasa tuangalie accounting officer akiamua kushughulikia lalamiko bila kuunda timu. Amepokea lalamiko, anasema hiki kitu kidogo, huyu amekuwa fairly disqualified from this tender process. Kwa hiyo tutafanyaje? Tuta assign one officer aweze kulishughulikia. Kwa hiyo tuangalie video hii, itatuonyesha tu accounting officer yeye ataamua kufanya nini pale ambapo anaona kuna malalamiko yamekuja kutoka kwa mzabuni. Ataingia kwenye akaunti yake, atakwenda kwenye kitufe kinaitwa lodged complaint, ataona kuna lalamiko limekuja, ataliangalia lile lalamiko. Stop. Moja kati ya taarifa muhimu ambazo zitakuwepo, ndio maana nilisisitiza pale mwanzo, ni lazima uchague lalamiko lako linatokea katika cool off period, before cool off period or after cool off period. Hapa tulichagua lalamiko letu linatokea wakati wa cool off period. Kwa hiyo ukichagua kwa usahihi, tukija huku ndani tutapata taarifa zote za tenda yako kwa sababu zinakuwa ziko katika ule mfumo wetu wa NeST. Kwa hiyo hapa moja kati ya taarifa ambazo afisa masuhuli ataziona, ataona ile notice of intention to award aliyotoa, kuna vitu gani viko ndani yake, kama zabuni hii ilikuwa ina clarifications zilizotolewa wakati wa mchakato ataona, lakini tender proceedings zote ataona, lakini pia ataona malalamiko yaliyoletwa na mzabuni. Ataenda kubonyeza hicho kitufe kinaitwa tender complaint. Ataona zile taarifa mzabuni alizoleta, vifungu gani vimekiukwa na nafuu gani zinaombwa. Afisa masuhuli atachagua ni action type gani aitumie. Kwa mfano hapa tunaona afisa masuhuli amechagua kuamua. Stop kidogo. Tutaona afisa masuhuli ameamua kushughulikia shauri hili kwa kuto kuform team. Akiamua kushughulikia shauri hili kwa kuto kuform team, sheria inamtaka afanye hivyo ndani ya siku 5 za kazi. Kwa hiyo kwenye hiki kitufe kitakuonyesha. IT, turudi nyuma kidogo tuangalie hapa anapo select action. Ataweza kuchagua kuna siku 5 za kazi ama siku 7 za kazi. Siku 5 za kazi ni accounting officer anaposhughulikia malalamiko bila kuform team, sheria inamtaka atoe maamuzi ndani ya siku 5 za kazi. Lakini akiwa anashughulikia malalamiko kwa kuamua kuunda kamati maalum ya kuangalia yale malalamiko, atatakiwa kutoa maamuzi yake ndani ya siku 7 za kazi. Kwa hiyo tuseme amechagua kuamua malalamiko hayo bila kuform team, atabonyeza kitufe hicho kinachomtaka atoe majibu ya rufaa. Stop kidogo hapa, bado tuna maboresho kidogo tunaendelea nayo. Accounting officer atakuwa ana access ya kumchagua afisa ambaye anaweza kushughulikia malalamiko. Akishayashughulikia internally, then afisa yule atarudisha taarifa kwa afisa masuhuli, then afisa masuhuli akipokea ushauri ama majibu ya rufaa ya malalamiko husika, then atakuja kuchagua kitu kinaitwa decision type. Akichagua decision type, maana yake ni nini? Je, lalamiko lililoletwa mbele yake amelikubali ama lalamiko lililoletwa mbele yake hajalikubali? Kwa hiyo module hapa itampa nafasi ya yeye kuchagua kile ambacho amekiamua katika uamuzi wake. Sasa tunaona ana option ya kusema amekubali malalamiko ama ameyakataa. Akiyakataa atapaswa kutoa sababu za kwa nini amekataa malalamiko ya mzabuni husika. Lakini baada ya hapo, kama kuna any attachment itamruhusu kuambatanisha ili mzabuni aweze kuona, lakini baada ya hapo ataituma hiyo hukumu yake ama uamuzi aliyoutoa. Kwa hiyo mzabuni naye atakwenda kupata taarifa kwamba lalamiko lake alilowasilisha limetolewa maamuzi katika email yake, atapata notification, lakini ikimpeleka kwenye akaunti yake ya NeST ataweza kuona afisa masuhuli ameamua kitu gani. Lakini sasa hebu tuangalie afisa masuhuli akiamua kutatua mgogoro ama malalamiko kwa kuunda timu, itakuwaje kwenye module? Tunaona Afisa masuuli amepata notification kuna malalamiko, ameenda kuchagua appeal and complaint module. Tunaona huyu ni accounting officer, anaenda kuchagua tender complaints. Hapo ndipo malalamiko yanapokuja. Akitoka hapo ataenda kuangalia kile kitufe kinasema pending complaints. Akibonyeza atakutana na sehemu inayomuonyesha kwamba kuna lalamiko. Ataangalia taarifa za tenda husika inayolalamikiwa. Ataenda kufungua sehemu inaitwa tender complaint. Ataona sasa malalamiko halisi ya yule mzabuni anayelalamika. Lakini baada ya hapo atakwenda kuchagua. Of course kama mzabuni ameweka attachment ataona. Kwa hiyo tunaona accounting officer anaamua kwamba nitaamua malalamiko haya kwa namna ipi. Anasema jinsi yalivyo, siwezi kuacha mtu mmoja tu aniandikie, ngoja niunde timu ya watu wanisaidie kujua kilichofanyika kama ni sahihi. Kwa hiyo accounting officer ataamua kuunda timu, na akiamua kuunda timu lazima amchague kiongozi wa timu. Mfumo utamruhusu kufanya hivyo. Atachagua kiongozi wa timu ambaye yeye anadhani akisimama kuongoza timu ile itafanya kwa ufasaha. Lakini baada ya hapo ataongeza maafisa wengine ambao wanataka wawepo katika timu husika. Mfumo tu utamwasaini kuweka maafisa kwa kadiri yeye atakavyoona inafaa. Kwa hiyo hivi vyote tumevi include katika hii module yetu ya kusimamia ama kupokea malalamiko na kuyashughulikia katika mfumo wa kielektronic. Kwa hiyo akishachagua maafisa wote anaowataka, atawasaini jukumu hili, nao pia watapata notification ama taarifa kama kawaida kwenye email zao, na wakilogin kwenye accounts zao wataona jukumu walilopewa ni lipi kutoka kwa accounting officer. Kwa hiyo wale officers waliochaguliwa labda kuangalia mgogoro jinsi ulivyo, of course mfumo haujakava ile discussions na deliberations watakazozifanya, lakini pale watakapomaliza kufanya deliberations, accounting officer, presiding officer ama yule kiongozi wa ile team atatakiwa yeye kucompile ile report ya kile walichokijadili ili kiweze kuwasilishwa kwa accounting officer. Lakini sasa yule presiding officer hapeleki hivi hivi. Akisha compile ile report lazima ije kwenye mfumo. Tunaona hapa huyu ni mmoja kati ya afisa ambaye amechaguliwa kuangalia shauri. Ataona taarifa zote za shauri linalolalamikiwa. Ataona amekuwa assigned task gani na accounting officer, na atajiona yeye role yake ni nini katika hii team. Ataona kuna kazi inayotakiwa kufanyika na ata provide review ya kile ambacho kimejadiliwa katika discussion ya timu husika. Ataandika pale kwamba katika kupitia malalamiko haya tumeweza kugundua kwamba labda kuinguliwa kwa mzabuni huyu kumekuwa sahihi na kumefuata taratibu za kisheria. Kama kuna kiambatanisho chochote ataweka na ataisave. Kwa hiyo anakuwa amekamilisha jukumu lake kwa upande wake. Lakini sasa tuangalie kwamba timu imekaa imetoa maoni kila mmoja kile kilichokubalika katika timu. Lakini mfumo pia umeendelea kuhitaji kwamba kwa swala zima la uwazi kwamba tusije tukawa tumemwachia mtu mmoja alafu ameenda kucompile ile report tuliyoidiscuss akapeleka kitu tofauti na kile tulichokubaliana. Kwa hiyo mfumo unamtaka yule sasa kiongozi wa timu aweze kucompile zile taarifa walizojadili na aweze kuandaa report, lakini kabla ya kuipeleka kwa accounting officer, mfumo utamlazimisha yule presiding officer, kiongozi wa timu, Aweze kuandaa taarifa fupi na kuiweka kwenye mfumo. Akibonyeza kwa ajili ya kwenda kwa accounting officer, kwanza itarudi kwa wale team members waweze kuapprove kwamba kweli hiki ndio tulicho deliberate, ili iweze kwenda kwa accounting officer. Kwa hiyo tunaona hapa huyo ni kiongozi wa team, ameshaingia kwenye akaunti yake, anakwenda kuchagua tenda ile ambayo ina malalamiko, amepewa kuifanyia kazi. Tayari amepokea taarifa na tunaonyesha yeye ni nani katika hiyo timu. Yeye ni presiding officer, ni kiongozi wa timu hiyo. Baada ya hapo kuna document imeambatanishwa. Sasa document hii wanaiona wale team members kwamba hivi hiki ndio tulichokijadili. Kwa hiyo wakiiona na wakikubaliana kwamba hiki ndicho tulichokijadili, watakubaliana na ripoti. Ukikubali kwamba hiki ndio tulichokijadili kama team, itakwenda kwa accounting officer kwa ajili ya hatua za kumfikia mzabuni. Lakini wakikataa kwamba hiki sio tulichokijadili, basi unaweza ukabonyeza kile kitufe kinasema reject report. Kwa hiyo kabla ya kwenda hatua za mbele, ina maana timu nzima itatakiwa kuaccept kwamba hiki tulichokijadili sisi kama team ndicho hichi presiding officer amekisummarize na ndicho hichi kitakwenda kwa accounting officer. Lakini pia accounting officer akipokea yale tunasema zile findings za ile team aliyoiunda kuangalia lalamiko la mzabuni husika, akipokea na akakubaliana na kile kilichowasilishwa kwake, akisema ndio, basi atakicommunicate kwa mzabuni aliyewasilisha malalamiko kama ndio uamuzi wa taasisi husika. IT tusaidie kuplay hii ya PE akicommunicate decision ya tenderer. Tunaona huyo ni accounting officer ameingia katika akaunti yake, anaenda kuchagua kitufe. Uzuri hizi procedure ni nyepesi tu kuzifuata, sidhani kama ni ngumu sana, kwa sababu moduli inajieleza kwa urahisi kila step inayotakiwa kufuatwa. Kwa hiyo akishaichagua tenda yenye malalamiko, atashuka chini, ataweza kuona kile kilichoandikwa na ile timu aliyoiassign. Atabonyeza ile complaint team, ataona members wake walikuwa ni kina nani, nani alikuwa kiongozi wa timu, na kiongozi wa timu atakuwa amewasilisha document. Kwa hiyo accounting officer kama amekubaliana nayo ataandika kwamba nimekubaliana nayo, na kama kuna document au barua yoyote ya kuattach ata-attach, alafu ataituma. Akiruhusu tu iondoke kwenye akaunti yake, ina maana mzabuni moja kwa moja anakuwa amepokea uamuzi wa afisa masuuli wa kuhusiana na zabuni ama malalamiko aliyoyawasilisha. Lakini hapa kuna kitu tujiulize kidogo. Naamini wote tunafahamu, kwa wale ambao tuko katika taasisi nunuzi, tunafahamu sheria imetoa ruhusa kwa accounting officer kuweza kuunda timu ama kutokuunda timu. Lakini kuna kitu hapa tunatamani tupende kusikia kutoka kwenu. Je, kama accounting officer hajakubaliana na mapendekezo ama findings zilizoletwa na timu ile aliyoiunda, tunadhani ni kitu gani accounting officer anaweza kufanya? Anaweza kurudisha yale malalamiko ama sorry, anaweza kurudisha zile findings kwa timu aliyoiunda iangalie upya, ama kwa sababu tunataka kupata some comments pia tuendelee kuboresha hapa, tuone tutafanyaje. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako ningependa audience watusaidie kujua kama accounting officer hajakubaliana na findings za team, anaamua ku reject the findings zile za team, je, arudishe uchambuzi wa lalamiko kwa timu ile ile ama tuchague timu mpya just for the sake of justice, fairness, wazi na kila kitu?